Kenya kumekuwa na hizi ma stori za ma politicians accounts kufriziwa juu ya corruption and an hardship office. This is my father. I know my father is corrupt, but I'm different. Yeah. Oh, okay.
Ni ukweli by the way, na una nini, so hizo ni options watu maneuver, but pia Wakenya unajua sasa unajua
Yeah. Hatuambianagi kusikuta kitu nini, I think unaweza explain yase.
no, lakini pia watu hawajui.
Watu wajui.
Ehe.
Okay, and I hope msee anatuwatch akiwa hapa States.
Juu mimi nilisomea University of Nairobi.
Yeah.
Nilisoma hiyo BCom, nikasoma one of my classes ilikuwa taxation. Man, Kenya system is so simplistic. Unaona, iko so simple na there's so many people wanna get away with paying taxes that wanafaa kushika hao watu, alafu hao wasemaze middle low income people, low middle income people walipe less taxes juu hao wasee wenyewe wana hustle, hao ndio watu wanajenga nchi. At least wakitengeneza hiyo do, wacha at least mingi ibaki kwa mfuko, juu ikibaki kwa mfuko pia inajua ina improve economy, juu ukiwa na more to spend utarudisha bado kwa hii economy.
Ibaki kwao. Yeah.
Sasa ni vile nini hapa hivi tax code ya US inaitwa nini, Internal Revenue Code, nini, IRC, Internal Revenue Code ya America, basically vile wameiandika, bro, hata ukienda uokote so moja, code inasema unafaa kulipa tax hiyo so moja.
Hiyo so much.
Awase wamefind other ways ya kugenerate income that doesn't involve kufinyilia watu such that
So time hautaki sema ukate so moja basi hiyo si kitu ya kwenda kuchukua hapo, si ndio? Sasa utaamua kubuy kitu na cash ndio uende home tu, sio umelipa ushuru.
Yeah, lakini unajua watu wengi hawatafanya hiyo.
Yeah.
Alafu pia okay, tax system ya hapa America ni voluntary. Watu file taxes even though unaweza amua ni voluntary. Ukata kufile taxes zingine itakuramba especially.
Ukiwa this famous, wasushikwa kina Wesley Snipes.
Yeah. Kwanza na watu wa no, watu tu wa kwetu by the way wako US, tafadhali file taxes kama unataka, kama unataka kujikulanisha.
Ma celebrities. Wa Kenya.
Ukikuwa delinquent na kufile taxes, mtu wangu, itakuingiza kwa ngori, itakuwa kwa ngori, ngori, ngori sana.
Unaweza deportiwa juu hiyo?
Hawezi deportiwa juu ya kufile taxes, but ina nini, bas by the time IRS wakikupiga, unajua nimefanya job nao sana.
Okay.
IRS wakikugonga nini inaitwa, wakikugonga penalties, interest, wanakupiganga na madharau, wanakupiga na the highest rates, unaambiwa lipa.
So let's say una ume owe $50,000 in taxes. That's what you should have paid.
Yeah, so penalties, so watakugonga na penalties, interest, utagongwa na failure to pay, failure to file.
Penalties itakuwa kutoka ngapi?
Hizo zote ni penalties na wanakuchapa na the maximum. Unapata okay, the maximum inalingana na ile do ulikuwa una owe, ndio unapigwa percentage. But pia Wakenya wengi hupata kwa shida kwa sababu wale wase wanawafailia taxes. Unajua kuna maquacks wako kujanga hapa tax season, watu file taxes kutoka around January all the way to April. Kuna wase hiyo ndio kazi yao, ana file taxes, akishamaliza taxes anarudi mtaa.
Kenya.
Na kuna watu wa dangerous sana juu ukipata barua na IRS ama unapata msee ako na biashara ajailipa tax, alafu anapata refund, ajui ile kitu au wasee wengi hufanya, wana manipulate, ana manipulate tax return yako ikue ifike to a level wewe hautalipa tax, actually utarudishiwa.
Where you're given.
Unajua mahali itakushikia ukitaka kubuy hao hii America, juu wanakuitishanga tupatie tax return zako.
Wanashindwa unataka kununuaje na umekuwa ukiishi.
Na ni juu ule msee alimanipulate tax return yako, unapata ulisema una anido akaeka ma fictitious expenses, so bank ikiangalia ile do juu wanaangalia, okay, ulitengeneza hii do ukalipa tax expenses zilikuwa hii, this is how much money you're actually making.
Wataangalia hivyo, watakwambia huwezi buy hao. So mi nimepatana na maboys kadhaa, alikuwa anaenda kubuy hao, bank wakacheka wakamwambia, "Ah, hatuwezi, you cannot afford kununua hao." So ilibidi uboys akakama akaniambia, "Hebu nicheck, mbona bank inaniambia siwezi buy hao?" Kamwambia, "Bro, nakanika hakuna kitu natengeneza juu ule msee anaenda anatoa kila kitu."
Yeah.
So akamwambia, in order for you to change, lazima ufile amended taxes so that una file tena, unakosoa hiyo makosa. Boy wangu alichapwa penalties, taxes na interest za $50,000 US.
After kuamend.
Yeah,
Na hiyo sisi poa kuamend, si at least tuseme from next year.
ndio buy hao.
Sisi wanasema from next year ndo nimeanza kumake profit. Wacha tu hii mwaka ndio nilikuwa nimedanganya. Si unaweza do hivyo.
Lakini unajua umefika ile place unataka kubuy hao.
Like this was a good year. Lakini 50,000 jo penalty.
Yeah. Boy alichapa 50,000. I think hata mpaka wa leo bado analipia hiyo do. Wanakupatia ka payment plan, unalipa kama kagari.
Yeah.
Yeah.
So advice ni usilete Mkenya. Kwa Kenya si tunajua.
No, mtu akikufailia taxes, make sure umeangalia ile kitu amefile. Jua Kenya unajua tuko zile as long as mtu unasikia by the way unapata 2000 unafurahi. Angalia ile kitu imewekwa hapo ndani. Juu kitu inaweza kuletea mezesha in so many different things. Sasa sio kununua tu hao. Bana. Fika mahali unakaa hauko liquid na ni aje, ni kwa sababu ule mse anakufailia taxes anakumess.
Anaonyesha una live because yo I think ni vile Kenya inasemekanaga.
Yeah.
Kenya inasemekanaga susema ni tax evasion is illegal, tax avoidance is not.
It's not.
So mse wa Kenya anatry kuku tax avoid.
Yeah.
Yeah. Okay.
Yeah. But ni tax system ya hapa, by the way, the way system ya hapa imeundwa kuprotect, kuadvance wase wako nazo, watu wako na do, but pia watu wako na mabiashara.
Yeah.
Ndio unapata hapa hivi
Small businesses naonaga.
biashara, by the way, kama unataka kubenefit na resources za America sana, biashara, kufunga biashara US very easy.
Respected.
Hata ukikuwa wewe ni foreign unaweza fungua biashara, unaweza register kampu yako hapa. Naona kama vile umekuja hapa ukataka kuregister kampu, unaweza register kampu hivyo tu.
Yeah. Na sasa kampuni nitaget nini? Nitaget so naweza fungua account hapa.
Yeah, unaweza nini. So kuna watu wanafanyaga hivyo. Unaona kama sasa hii story za Wakenya wanajua tu Remotask. Remotask tu ndio wanajua, lakini hawajui kuna sites zingine mingi sana unaweza chapa wera remotely.
Yeah. Yeah.
So unaona ukikuja kama hapa hivi ufungue kampuni, hiyo kampuni itakuwa na address ya hapa. Utume hiyo kampuni kufungua hizi ma accounts manini. So legally unaona uko na kampuni ina kufile taxes sio ngumu.
Yeah.
Sio ngumu. So hii kampuni itakufungulia other opportunities ziko available Kenya.
Home. Yeah.
Na unaweza hapo ndio unafungua kampuni hapa, alafu unaandika watu wa mtaa wanachapa wera. Chapa wera, wanachapa wera.
Unatandika minimum wage hapo.
Yeah. Juu cheki.
Sikiza zangu za ovyo.
No, si ni kweli wanatandika juu pale umesaidia pale mtu achape minimum hata kama yeye complain.
Yeah. Alafu unajua minimum ya Kenya si mbaya, like msana anatengeza $8 an hour Kenya. Anaishi vizuri.
Ako fiti sana.
Yeah, anaishi vizuri, yeah.
Ako fiti sana by the way.
Hiyo ni thao per hour. Hiyo ni do mzuri.
Yeah. Muambia watu, I think ni jua kukua so much life nini life yangu hapa US sana imekuwa kufanyia taxes, especially watu wanado masonko na naonaga man hapa kuandikwa kazi ni scam.
Yeah.
Scam, biggest scam ni kuchorwa wera. Nimechorwa wera for most of my time hapa US.
Yeah.
Juu ukichorwa wera hapa mtu wangu, kuna ile do unapata kila mwezi. Alafu watu wa US watakuambia do inaingiaga Friday. Inaingia Friday mtu wangu, by the time Friday ka account kamenona. Monday ukiangalia the same account, hata unaweza shangaa.
Is this me?
Unaweza shangaa kama kuna do ilishawahi pita hapo. Juu na hii ndio mazee, hii ndio scam ya kuandikwa kazi. Juu umezoeeshwa hii do itatumwa, bills zinatolewa, Alafu at the end of the day unakutaka unapata pesa imeingia hakuna Monday, Friday imeingia, Monday jioni hakuna kitu.
Yeah.
Wase wengi hapa Amerika wanaishi hand to mouth. Why? Kwa sababu kuna ako kanini ka scam ka kufanya kazi kama employee. Si kila mtu anaweza fungua biashara, but kuandikwa kazi, one of the biggest scams hapa America.
Yeah.
Ndio unapataga mtu wangu ufutwe tu kazi hivi, wase wengi waanza kustruggle na on the verge of homelessness na nini, unakuwa tu uko dependent, yani unalipwa do, inakulwa na bills, inaisha, unarudi job kudo the same thing, which is different.
Yeah.
Unacheki sasa kama mtu mmoja ako hapa hivi amechorwa job, amechorwa job, mtu mwingine ako na biashara.
Yeah.
Haya, alafu tu spot gari, tuseme niaje, mi nataka kuchukua Jeep Grand Cherokee ya 50K, nyi wote mnataka kuchukua Jeep Grand Cherokee ya 50K 50K. Mtu employee anaenda anachukua ya 50K, anaenda pale anaambiwa hii utakuwa unalipa sijui $500 a month.
Yeah.
Huyu mtu wa biashara anaenda the same same nini, ananego hata the same kitu. Lakini huyu mtu amenunua hii gari na biashara,
Itakuwa haya ama?
amenunua gari na biashara, huyu mtu mwingine amenunua hii doni ya mfuko yake. So hii ni business expense,
Yeah. Oh.
hii ni business expense unaweza toa.
Kwa taxes.
Na at the end of the day ukilipa payment whatever, inaenda interest, inaenda nini, hiyo business expense.
Yeah, buda, sasa unajua natry kunichanua. Wacha nikuulize. Iko Nini ni podcast, eh? Niamue nataka kufungua kampuni States. Because mudu podcast na naweza taka tu kuwa na account hapa.
Yeah.
Una understand? Because I feel like inaweza fanya, because nikiwa na account inamaanisha naweza enda pata na kadi ya American.
Yep. Yep.
So niamue nataka kubuy kitu kama, because kama saizi on my wish list ni Mac Studio. So unajua Mac Studio?
Yeah.
So wish list yangu ni Mac Studio M2 Max.
Yeah.
So nataka kuibuy. So hii ndio nime earn hapa States. Nikibuy Mac Studio naweza take out as a business expense. Oh, okay, that's good, that's good. So now the question is kuregister biashara. Msee kama mimi saizi tuseme nataka kuregister Iko Nini Limited US. Na ni kufanya nini? Ama ni Iko Nini Limited Liability Company LLC. Nafaa kudu?
Unachagua tu any state unataka kuregister. So by the way, vile states ziko, taxes zinakuwa complicated America. Kuna zile states unalipa taxes, state taxes, na kuna zile states haulipi taxes. Unaona states kama,
Mimi naweza taka Delaware just sijui kwa nini jo.
so makampuni mingi hufunguliwa Delaware actually. Kwa sababu iko favorable sana kwa kampuni. Kampuni mingi hufunguliwa Delaware, but states kama kina South Dakota, Texas, Florida, Nevada, hazinanga state income tax, akina Washington hazinanga state income tax.
Yeah. Okay.
So wao wanalipa tu federal, hawalipi state. State kama hii yetu Colorado, si tunalipa federal na tunalipa state.
Yeah. Yeah.
Unaona state zingine kama California. California I think namba 3 huko highest. California, hey, tax ni mingi, cost of living mtu wangu.
Tax ni mingi.
Choo ya California by the way inaweza nunua mansion Texas. Choo tu juu pale hivyo cost. Unajua kila state ni different man design na hizo nini zote.
Yeah.
So ina depend. But basically unachagua state. Ukichagua state unaenda kwa yeah.
So Delaware, because hatupendi ushuru. Next.
Alafu unaenda kwa hiyo nini, kwa state, kwa hiyo state commissioner, alafu una nini, wako na website usually ya kuregister an LLC.
So itajalisha the fact that I'm a foreigner.
No.
Okay.
No. State kama yetu,
So as long as sasa, but hapa lazima nikuwe serious, ni file taxes every year.
yeah, about, yeah. So ndio unapata, unaona kama sasa kama hapa kwetu I think $50 kuregister kampuni, yeah, peke yake.
Oh. So kwanza wacha tu rewind hapo.
On sports. Bet on sports with LineBets.
So vile nilikuwa na kama US, kuna wase walikuwa wananiambia jo, mwafu jo, tunataka kufanya remote tasks. So saizi unaniambia mi mwenyewe as a foreigner I can register an LLC, alafu now hizi ma remote tasks naweza kuwa niki employ Kenyans.
So yeah, so ukifungua LLC, LLC itakuwa na a US address.
Yes.
So ikikuwa na address ya US, unaweza tumia hiyo kuregister any of those nini. Si Remotask peke yake, but the watu wanajua tu Remotask.
Remote task, yes.
But there are other, kuna zingine hata zinalipa better kuliko Remotask, watu hawatumiagi, ziko available.
Yeah, kama gani?
Vitu kama MTAC. MTAC ni kampuni ya Amazon, same thing na Remotask, but I think nini, rates zake ziko better, ziko better, ziko mob hizo vitu ni mingi sana.
Yeah, so it's just basically by the time natoka US nitakuwa na kampuni tu.
Una nini? Yeah, so juu kuna watu sino, kuna watu walikujanga hapa by the way wakajipanga, akakuja hapa aka set up kila kitu, kama ni kampuni na nini, yeye ufiling ma taxes, anaenda pale mtaa, juu unaweza fanya job from anywhere.
Lazima nikuwe na LLC. Yeah, saizi jo internet.
Unaweza fanya job from anywhere as long as ni nini yako, unaenda unapiga wera, unalipwa pesa yako, unaona, unalipwa US dollars, uko pale mtaa. I think best of both worlds ni uishi mtaa, unalipwa in US dollars.
Unalipwa dola.
Yeah, best of both worlds.
Okay. Hiyo ni nini hicho?
Yeah.
Alafu kuna kitu moja ile nimekuwa niki uliza wasee juu yake ni story na credit score. Alafu it reminds me of another story you gave.
Yeah.
And the story you gave was the story of how Kenyans who come US alafu wana realize like, you know what, unlike Kenya where I can't afford a Range Rover, in the US I can afford one.
Unaweza.
Alafu they end up messing up their credit score.
Yeah.
So story ka hizo umeziona?
Yeah. Musemaga hivi, musemaga US yo to equalize. Doesn't matter umetoka Kitisuru ama umetoka hapo line 7, it doesn't matter.
Yeah.
Ukikuja hapa makara saa ingine makaratasi, ukisemaga by the way makara huwaga green card.
Yeah.
Juu green card ndio itakukubalisha kukaa hapa kama permanent resident and beyond. Alafu after miaka 5 unapata citizenship yako, ama miaka 3 ukimarika na a US citizen.
Yeah.
So story ya makara inaniniaga watu. Mbona nataka kupoteza point yangu? Nilikuwa naongea story ya, nimeanza kuongea story ya makara, akili yangu.
Yeah. Tuko tunabonga juu ya credit score na siku.
Oh yeah. Credit score. Credit score na watu kukuja hapa kunini. So ina to equalize stato.
Yes.
Ina to equalize sisi wote. Design kila mtu ako na ka credit score.
Yes.
Na kupata hiyo nini, ku improve credit score yako, you're doing pretty much the same thing.
Yeah.
It is not about how much more money you una earn kuniliko. Ni about some of the things like unalipa your bills on time. Unaona? So it doesn't matter. Hata actually watu wametoka, watu wajazoea kuhustle huko mtaa, wana struggle wingi sana hapa States. Juu ya hiyo story so unapata nimekuja hapa hivi, as long as nime put in the effort. Kitu mzuri na America, you reward hard work.
Yes.
Hard work yako kuanga rewarded. Utacheki juu, watacheki work ethic yako, watakureward. Hiyo na ni kitu ile iko. So unapata tumeanza hivi, watu wanakuja hivi. Na mtu anataka kukuja akuwe in the same level na somebody amekaa US 10, 20 years.
Yeah.
Na ideally huwezi cheki, huwezi anza kupanda mti huko juu. Mti huanza kupandiwa hapa.
Step by step, yeah.
Lakini watu wanataka kurush process. States ni process. Na watu wengi kujanga hapa wanakuwa exhausted kwa sababu unaacha kulearn. I think the best thing unaweza fanya, the best thing about America ni kupata the right information. Juu itakufungulia so many other doors. Unaona? So unacheki msee amekuja hapa hivi, mtu amekaa hapa 10, 15 years ana drive Range. Unaona? Huyu mtu alikuja hapa pengine akaanza na ka Toyota Corolla.
Yeah.
Aka work his way up to hiyo level.
Ile kitu iko nayo sasa.
Hiyo level yake. So no, mtu ame put in the effort tufika mahali amefika.
Yeah.
Umse mwingine na yeye anakuja.
Ukiqualify na una credit score mzuri, utapewa hiyo loan ya kulipa hiyo range. But hiyo range itakuwa your biggest undoing. Juu unapataga wasee ndio, okay, it is nice for as in optics.
Optics.
Optics ziko fiti sana. Man, ukichapa hizo mapicha uko sawa.
Instagram imeshika.
Yeah, umetesa bro, but reality inakuhitingi vile bills zina.
Zinakam.
Unajua kuna hesabu tunapiganga nayo ya kichwa. Na nikikuja Amerika ndatengeneza hii do, ndakuwa natengeneza hii do, alafu nikitoa sijui to expenses, hii ndio do ndakuwa na save every month, alafu nichape sijui times 10 years ndakuwa nimesave hii do. By hiyo time miaka 5 ndakuwa nimekafunga, nimerudi mtaa.
Yeah.
Hesabu ya kichwa. Alafu nakuja hapa inabustiwa tu bubble tu mwezi ya kwanza, bills zikishaanza kuingia.
Yeah.
So mi naambia watu man, ina depend pia vile unakuja US. So unapata msee amekuja na B1 B2 kuvisit, sio the same same person amekuja, pengine mtu mwingine amekuja kama nurse, amekuja kufanya kazi.
Yeah.
Huyu ni mtu amekuja kuanza job, ameanza kulipwa from day one.
Yeah.
Amekuja na hiyo agency, hizo agency zinawachukulia pato, zinamsaidia kuchukua gari. Mtu kaa huyo aende anunue gari hiyo range, mtu wangu, alafu wewe unataka kujicompare na huyo mtu, uta burn out. Uta burn out kwa nini? Juu hiyo hesabu haitaingiana. Hizo bills mazee zina stack.
Yeah.
Watu wengi sasa ukam kurealize I cannot afford kulipa hii gari. Na the minute tunasema hivyo itabidi wanakuja wanarepo gari.
Credit score.
Sijui kama umeona kuna boy fulani hapo urepo gari.
Yeah, najonga.
Anangoja watu wamekuja kufill gas, anakuja tu hiyo repo akona iko automatic. Msee ameenda tu hivi, amezuba tu hivi, ameingiza, amenini gari, ameenda, imeenda nayo.
Yeah.
Imeenda. Bro, ikienda that means ume default na credit nini yako, credit score yako ina tank kama kitu ingine. Sasa unaanza zero story ya kubuild. Credit score ni muhimu hapa US kwa sababu ina depend, ina determine mtu wangu interest utalipa ngapi sijui.
Yeah. Nasikia hata alafu pia tena determine unaweza kosa nyumba.
Yeah.
Unatry kwenda kurent wako z.
Yeah. No, si wanaangalia, wanaona umse. Unajua credit score sio tu, credit score iko na components mingi sana.
Yeah.
But basically ile kitu inaambia ule msee lender, inaambia lender we ni risk. We ni risk na yeah, na ndio ikuwe worth it kwangu lazima niongeze interest.
Hauko worth it.
So unapata credit score yako ina depend, ina determine vitu mingi. Mtu anaenda kuchukua nyumba, unapata hao mnalipa the same mortgage, lakini unapata mmoja analipa 3% interest, mwingine analipa 8.
Oh.
Bro, unajua 8% interest, unajua mamortgage hapa ni 30 years.
Ni serious.
Mingi watu wengi at least hufanya 30 years.
Yeah.
Hiyo ndo mob sana juu ya credit score.
Na hii tuseme iko 8%, nikidigress kidogo na nianze kubuild on credit score yangu hii during hii time si miss any, I'm not missing any whatever.
Yeah.
Kuna kwa na story new ita kurefinance. If I refinance, can I get a better percentage? Ama what can I do to get a better percentage?
Yeah. So you una refinance kama so unaona kama sasa
Unaweza explain msee ajui kurefinance? Kwa sababu muisikiaga tu kwa ma movies.
ni kufanya nini?
Let's refinance the. Yeah.
So you hufanyika actually, and tuli refinance hao yetu like 3 years ago ama 4 years ago.
Okay.
So interest tulianza nayo, wacha nipige tu assumption, tuseme nikibuy hao tulikuwa tunalipa ni estimate tu, tulikuwa tunalipa 5% interest.
Yeah.
Tukaendelea kulipa, tukaendelea kulipa miezi kadhaa, miaka kadhaa, alafu interest zikashuka zikafika 2%.
Yeah.
Kufika 2%, ai, na nikaona ukikuwa na hiyo nini, ukikuwa na hiyo unalipa hizo bills mazee na 5% ni most, ni mingi.
Yeah.
So zimeshuka mpaka 2%. That's a huge Kuna difference, a huge difference ya hiyo 3%.
Yeah.
So hiyo ndo time unaweza refinance. So una refinance kupata something better, like a better rate, unaona?
Okay.
So mi tuli refinance. So kurefinance unalipa ni kama unanunua hao all over again. Juu lazima upige application, una go through the same things all over again, ni vile tu ni karefi. Utalipa tu closing cost na nini za nyumba, but basically inakutoa, so ikatutoa 5 ikatupeleka na huku 2%.
Na ukirefinance, that means you move to a different house, ama you can still stay?
No, same house.
Yeah.
Same house.
Oh.
Same house. It's just a, unaona kama sasa interest zilikuwa very high, watu walibuy hao, mazee, watu, kuna time housing market hapa imechapa watu.
Iko hilo 2008 hapo.
Ah, hii ya juzi juzi tu, hii of late, house hazinunuliki places kibao.
Yeah.
Alafu sahii interest I think zina come chini kidogo, but interest zilikuwa zimefika karibu kwa 8%. 8%, mtu wangu, that's really high in America. So unaona mtu kaa huyo 8%, hizi interest zikishuka ziende hata ziende kama 4, hiyo ni mob sana.
Yeah.
So kurefinance unapata loan ingine mpya, unaona? So ka mimi nilibuy hao what, 30 years, juu hiyo ndo kitu watu wengi wana nini. Vile nili refinance nikapata interest kidogo, nikasema, nikamwambia, "Hebu by the way, na ukireduce hii 30 to 25 unalipa pesa ngapi?"
I 30.
Nikapata nikireduce kutoka 30 mpaka 25 nalipa the same amount nilikuwa nalipa. So nikawambia, basi badala ya 30 niweke 25. So ukirefi, unaona kama sasa una interest yako imeenda chini, that means payments zako zitaenda chini pia.
Yeah.
Payments zako zitaenda chini pia. So watu refinance to get better rates.
Okay.
But ukirefinance unaanza kulipa loan tena. Unaanza kulipa kama ni watu wengi wakirefinance wanarudi kwa ile 30. Yeah.
Oh, but sasa si you're paying less, less, and you also, yes, principal ni less.
Less money. Principal ni less overall.
Alafu pia let's say niko nimebuy hao ya half a million dollars, I'd already paid 100,000, so na refinance for this 400,000, not the whole 500.
Yeah.
Yeah, ni ile balance.
Ile balance imebaki kwa loan ni vile tu, yeah.
Okay.
So hiyo ndio kurefinance. Ukirefinance, hiyo ndio time by the way unaweza toka, okay, utoke 30 uende 15, utoke 30 uende 20.
Oh, okay.
Juu unaona interest yako imeenda chini, that means payment utakuwa unalipa zitaenda chini. So ukitaka kulipa hiyo kitu relatively faster, una nini, una reduce number of years.
Yeah.
But pia kuna ujanja zingine za watu hufanyaga. Ukikaanga tu hivi unalipa principal, so unalipa, kuna mortgage zinatokaga every month. Ukiekanga tu extra, tuseme kama nini, kama mwaka moja unachapa thao moja, mbili, tatu, ina ultimately inafanya, unaona, inaenda kureduce principal. Hiyo purely ina reduce principal, but so itafanya ulipe interest kidogo in the long run.
In the long run.
Yeah.
Oh, so even tuseme nimereduce to 15 years, alafu niangukie do fulani niweke,
Uweke,
bado ina reduce nini yangu.
yeah.
Okay.
Juu unaona sasa hiyo mortgage ya future months watakuwa na calculate based on ile do imebaki, ile loan imebaki, ile principal imebaki. Na so ukiweka more into hiyo principal, ina reduce payments zako za every month.
Okay.
Yeah.
Alafu kwa mseka wewe ule umestay America this time, eh? Unafeelaje juu ya Kenya? Is it a country that you see yourself moving back to?
Kwenda kurudi, I think conversation wanga hard cause ya watoi, cause like, so for me I have, mi niko na watoi wengi.
Ama Wangapi saizi?
Wanne.
Yeah.
Na hii America kuna watoi wanne, hii America ni ngori.
Yeah. So at least una thao 8 kila mwaka. Okay. Nafaa kuwa nangoja ile siku IRS imerudishia sedo na kudungia, niko like, buda na dailon atizi hakuna don. Niko, "Eh, najua tu ile thao 8 ishafika." Okay.
Niko na mavijana pia wanakula kama wametumwa.
Oh, wow. Yeah.
So I think hiyo kuanga hard. Unaona kama sasa maboi wangu
Au ni American kabisa.
ni athlete. Kuna boy wangu First born wangu ni ako fiti sana baseball.
Okay.
Yeah. Ako fiti sana baseball mpaka amenipasulia kioo ya nyumba leo.
Yeah. Leo.
So leo before nikuje hii interview alikuwa na practice na ubro wake mwingine.
Oh.
Na ako fiti lakini baseball wanga hard.
Naijua.
So walikuwa na saa ingine wana nini, mmoja ana pitch, mwingine ana hit. So I think amekachapa, kameenda kamevunja hiyo window aki. Unajua kuna zile losses unaangaliaga tu hivi unasema we, mi najua ningefanya hivyo nikiwa mtoi hata ningemadwa.
Ingekuwa ni vita. Na hapa unajua hizi kuza mtu iko sio pia ni CPS.
Ningemadwa. Hawezi, hawezi.
Inakuwa CPS. Yeah.
Child Protective Services, ngori. So yeah, like so una imagine hiyo by the time naenda kununua hiyo window, mtu wangu, hiyo window $2000. So ile ningerudishiwa huyo mtu yana.
Oh, so ni ile unarudishia ameitumia.
Yeah. Yeah, but hiyo kuanga hard design na hii ndio kitu watu wengi kujanga hapa States na idea ya nitakam nichape chape job, ni save enough do nirudi mtaa.
Yeah.
But reality na wahit kwa sababu ile do una save, especially kama uko employed mazee, do una save ni kidogo juu ya bills.
Yeah. Yeah.
So alafu pia man, unajua pia watu mtaa, huwezi acha pia watu mtaa na njaa.
Black tax.
Black tax lazima. So hesabu ulikuwa nazo kwa akili zinakam zina, so you end up staying longer than you expected. But also if you end up having kids, ina change nini yako juu
Kwa sasa watu wako hii ndio nchi yao.
huwezi force mtoi kurelocate. Alafu pia mimi, so kama hawa watoi wangu wanafanya, au wengine wanafanya ninja, American Ninja, au wengine ni wasa wa baseball. So hii ni kitu inaweza waomoa into the future.
Yeah.
Mi siwezi wachukua ati kwa sababu mi ni mzazi ni waship mtaa, na hapa wako na opportunities mazee zinaweza waendeleza.
Yeah.
Wako na talanta zinaweza wagroisha. So unaona kama mzazi inabaki enyewe juu watoi wangu wako hapa, itabidi nimekaa hapa. So Kenya inakuwa ni nchi yangu.
Yes.
It's my Kenya bado, juu east or west man, ultimate mtaa ndio, mtaa ni mko.
Home is best. Yeah.
Lakini sasa inafika place I think akili yako mentality ina change, inakuwa mtaa. Mtaa ni home.
Yeah.
So ndio tunaanza kufikiria story ya okay, story ya kubuild nini, just a vacation property na nini. Unakuja mtaa, una vacation, unaona wale watu unaona, unasalimiana, alafu unarudi hapa.
Yeah.
Hey, of which unaweza. Of which unaweza ukifika hiyo place una nini? Unaweza fika mtaa urudi kwa na makara zako.
Yeah.
Hey.
Oh, alafu unajua tukibonga juu ya story za kuvisit mtaa, it reminds me of another story ulipatiana, ulishaipatianaga story ya msee alirudi Kenya then akakuwa poisoned. Huyo msee alikuwa msee state gani?
Yeah. Ule boy ali na auntie yake.
Ama unaweza mpatia watu like a short version of the story.
Yeah.
Watu wajue story.
So a boys alikuwa, unaona wale watu grow kwa poverty. God akakama akamuinua. God akakama akamuinua vile alikuja hapa US man, young man akajijenga, alishinda green card. Akajijenga, akajijenga, amesaidia nini auntie yake. Alikuwa amemsaidia kuninia watoi, kupeleka watoi shule, na alikuwa amesaidia. Hiyo ni ule msee ametoka kwa shida, but as in anapenda, anainua familia.
Aliamua anainua the whole family. Extended.
Yeah.
And nuclear.
Lakini juu familia ni familia mazee, na saa ingine kuna watu kuchekesha, kuna watu even though umewasaidiaje huwaga wanakupangia mabaya.
Yeah.
So boys vile ile one of the times amerudi mtaa, so I think umse alikuwa anakataa kurudi nyumbani atume do mob home, lakini ultimately I think akasema wacha nirudi tu home nione familia.
Check vitu.
So akakama, I think alikaa na madhake nini, auntie yake akamuinvite aende over na anapika.
Dinner.
Yeah. We boys akaenda huko, boys alikuwa anaishi kwa, alikuwa amechukua Airbnb. So ameenda hapo hivyo kwa auntie yake, wame hang out, wamekula na nini.
Kila kitu ikakuwa ni kaa iko sawa. Boys akarudi kwa Airbnb. Kurudi kwa Airbnb ndio anaumwa na tumbo, man. By the time beshte anapigia beshte yake, beshte yake anakaa anampeleka hosi. Ni ile ameacha beshte yake akitibiwa hosi, arudi home achukue nguo, unaona zile juu ameingia tu hosi hivyo.
Yeah.
Arudi home Airbnb achukue nguo, change of clothes, alete kwa hosi. By the time anarudi, ile bed alikuwa ameacha huyu boy alipata, yeah, pata iko empty.
Go empty.
Kamuuliza iko wapi, kamwambia unfortunately, yeah, alienda.
They didn't make it.
Yeah, na walikuja kufind out anti yake akuwa anamtakiaga. Yaani imagine anti yake amemsomesha watoi, amemsaidia, alafu anti yake anamuita in a way that ni kama kumthank, kumbe anamuita kumnini.
Kumdirisha. Alafu hiyo unajua hata watoi wako even as their mother they'll wonder like what's wrong with you.
Yeah.
Kuzua ni boy vile musikia hiyo story namna gani hata watoi angewasaidia hata kuja hizi maeria angepata chance.
Ni sad mazee juu unaona, alafu ni young man amejituma man, life ilikuwa inamwendea fiti, alafu nastukia kitu kaa hiyo ime happen. Yeah, we
Na sio ni nini kusa remember after nisikie hiyo story yako nilikuwa nafikiria msaki kutoka huku akienda huko si lazima tu you eat from the same plate, like hakuna story za kabla hata tumekam.
hakuna story za ati sijui mtu anaenda hapo anakuja na chakula.
Yeah, 'cause kama leo vile nimekam hapa like today, so nikikuwa hapa Okeno onye muitaga Steve.
Yeah.
So Steve alipika sembe, sukuma wiki na nyama na aka nini akakuja kuja kata sembe, nyama iko hapa, sisi wote tulikuwa tunatoa nyama the same place.
Yeah.
Na feel kama hivyo inafaa kuwa jo.
Hiyo as in mnakulia from the same plate.
Usiniwekee special plate. Yeah.
Yeah.
Usiniwekee special plate.
Hiyo story ya yeah.
Ukiniwekea special plate hapo, that's where I receive a call. Niko like, ah, okay. Oh, wacha nakuja, nakuja, nakuja. Ah, pack for me, naenda kukula. Afu naenda unairusha pahali.
Yeah. 'Cause watu, by the way, you never know. Someone anaweza kuwa anakuchekeshanga, kumbe yani hiyo success yako hiyo msumbuaga sana. Na ndio kitu ilikuwa ina happen.
Yeah.
Huyo auntie I think aliona mtu amekuwa so successful.
Na ataendelea.
Yeah.
Na hata watu wangu wakianza kuwa successful hata mfikia.
Akaona
Unajua kuna watu reason hivyo where life is a competition.
yeah.
But pia nini stories za apart from ule boy yuko ndani for rape, eh? Ni story gani zile za another American story, American Dream turned to American Nightmare ushacheki? 'Cause kuna boy wa Rouge. Uboy alichizi ama na bado yuko huko ama alirudi Kenya?
Boy wa Rouge.
Kuna boy wa Rouge NFL, I think alikuwa anaitwa Dongo.
Oh, yeah, I think hiyo ni, lakini unajua hawa watu wa NFL, mtu wangu, vile wao ugongwa
Kichwa.
hizo brain waga zinakaa zina nini zina, but I think man, ile nini, ile zile tragedy I think tunaonaga na watu ni hii story za social media, man.
Yeah.
Yeah, hii story za social media, vile watu nini, watu piga pia watu pressure sana, vile life yuko, vile anaishi, ana exaggerate vile maisha iko.
Yeah.
Najua kuna watu wengi sana by the way hupigwa pressure kwa social media, ukicheki watu hapa vile wanaishi, alafu in actual sense ukikuja uangalie wako hivyo ya.
Yeah, hawaishi hivyo.
Kuna beshi yangu fulani mazee alikuwaga kwa psych ward. Ilikuwa noma, alikuwa amefiat.
Oh, kwa Fiat, eh.
Yeah. Man, unacheki ile kitu alikuwa amepost kwa IG, apost kwa IG mazee amegraduate, yani daktari, na nimetoka kumwona kwa psych ward mpaka nashangaa. Yo,
Na alikuwa amegraduate for real amazi?
hapana, alipost tu.
Oh.
So yani wasee mtaa wakicheki hiyo picha, udem amekaa amekuwa successful, yani daktari.
Oh, alikuwa dem.
Yeah, yani successful, amekuwa daktari.
Oh, okay.
But mi mwenyewe najua nimetoka psych ward, unajua ni mahali umefiat. Yeah. So unasikia hiyo deception mazee inafanya inapiga watu mapressure.
Na hiyo time kwani Psych bado anamwachia simu? Sasa kuleta hii simu wewe. Utaweka sehemu nyeti kwa online. Eh.
Yeah. We, lakini nini, madem mazee, madem, story ya makara hakuna, man, makaratasi ime
'Cause madem najuaga hiyo, I think tulikuwa tuna discuss na nani?
yeah.
Kuna msee tuna discuss na yeye akasema ati girls have it easier. Nikamwambia z cause sehemu nyeti ikikuwa ni level, because people will take advantage kukudanganya.
Yeah. They will. They do. They do.
Yeah, wasota take advantage. So I don't think it's easier for girls in any way.
They do. Ah, it's not. It's not. Ni hard. Ni hard. Hizo makara ndo kama kuna kitu inachanganga watu ni makara. Alafu I think naambia tu watu mazee, watu juu tumecheki hizi kesi. Tumecheki hizi kesi za kuplug in kwa society huko, kwa community huko.
Yeah.
Wakenya sisi ni watu tunapenda si as in kukaa private na nini, but to a level mpaka ukikuwa na shida mtu wangu hawezi saidika.
Hawezi saidika.
Tumepata hizi cases, unapata msee alidie kwa hao like 4 days.
Mkenya.
Ni si story moja, amekufa for like so many days na hakuna mtu amemcheck up ako wapi. Why? Kwa sababu msee kawe aliamua kuji isolate. In as much as watu huoniwa ukikuja hapa hivi ogopa wa Kenya na nini, but you also need a community mazee. Juu depression ndio kitu hupiga watu. Na depression hupiga watu wa Kenya wengi wetu kwa sababu ya ile design. Pesa America ni tamu, especially ukilanda hapa hivi na huku unapata hiyo do mtaa uanze kufanya hiyo pesa ni tamu, but tunakuwa obsessed to a level mtu anachapa kazi 16 hours every single day. Bro, hata punda ifanyangi hivyo kazi. So unapata basi watu wanachapa wera, chapa wera, chapa wera, hana any social life, hana any break. Yani alafu umse ukimuuliza by the way kama kona anything to show for hiyo do yake, most of the time hawana. Most of the time pengine ya alienda black tax nini, ama akaamua tu kwa mtu mu exorbitant na nini.
Because black tax pia.
So unapata mtu kama huyo hana social life. Maana hapo sasa depression hautawahi evade kitu kaa hiyo. Ndio mimi huambiaga watu pesa ni poa, but even everything, hakuna kitu, everything in moderation pia.
Yeah.
Too much of something inakuwa poisonous. Na hii pesa ya Amerika mtu wangu hauwezi fika mahali ati utosheke. Hata kina nani hawajatosheka, kina Bill Gates bado hawajatosheka na do.
Yeah. Kina Elon Musk.
So kuna vitu boundaries, ka work life balance mtu wangu. Badala ya kuchukua shift, enda uchomeshe kanyama na rafiki yako.
Yeah.
Ama uamue Mister leo sifanyi kazi, naenda kujitreat bana. Ama unachukua kama mimi mupenda sana hobbies. Utafuta hobbies unapenda kufanya. Kama mimi napenda fishing, juu nachukuanga watu wangu tunaenda fishing. Tutachapa fishing. Hata leo ndio nilikuwa nawafundisha kufile samaki. Juu tulienda hapo tukashika red snapper na nini na trout. Unafundisha life lessons za kufile nyama na nini. In doing that inakupatia something outside of kutafuta do. Unaona, juu mazee ikikuwa tu kazi yako, yani mtu tu ni watu wengi waga hivi life, unaamka unaenda wera, unarudi, unaona kashoka moja, unaoga, unarudi, by the time una nini ndio hiyo kazi hivyo iko work home, work home, work home, utafiat.
Oh, kusata nini imeniremind kuna boy fulani wa Dallas anaitwa Daddy V, sijui kama unamjua.
I don't think so.
So boy alikuwa anasema that America gets lonely and very many Kenyans are lonely.
Lonely.
Unaichukuagaje?
Si hivyo kwa sababu ya isolation na man, ukijifanya hivyo, misery loves company man, ukijiekea tu hivyo solo, unataka kudo life solo, no man is an island man. Even hata kama umefika hapa ndio wamekwambia ati usiongelesha wa Kenya, si uende ujaribu ongelesha wazungu basi. Just as in, huwezi kaa solo alafu expect uta flourish, hauwezi flourish. Hiyo waga ni ile tunafikaga hapa mazee, watu wana mimi wacha nikae kivyangu, stori zangu na nini, but you lose so much kwa community. Kuna vitu mingi mazee, unaona kama hapa kwetu mazee, one of the hardest places kuconnect ni hapa Colorado, kwa sababu wasiwaga hapa Amerika watu waga independent mazee.
Yes.
Unaweza kaa na jirani for 10 years hata mjai goteana na yeye, lakini ni kujituma.
Ongea.
Kujituma, unapataga unaenda una bake ka kitu unapelekea jirani ka huyo.
Una have conversation na yeye hivyo tu, ama unatafuta.
Mm. Mm.
Unaona sasa hapo ukikaa hivi kivyako utadhaniki, mazee huko ni kulonely, but utoke tu hivi kidogo ingie social media ndo utanotice aya, kuna kitu kama kuna Manitou Incline iko hapa hivi steps sijui 2000 steps.
Mm. Mm. Mm.
Kuna ka group kanaendaga kuchapa hiyo incline like every week.
Yeah.
Unaona, ukijiunganisha na watu kaa hao una create ka group.
Mm.
Kuna wase huenda cycling, kuna watu hufanya, yani unatafuta ka kitu ka community utajiingiza.
Yeah. Mm.
Kuna maboys wengi, unaona kama sasa nini bowling.
Mm.
Bowling iko na mabowling leagues mtu wangu. Kama ni soka, soka hapa Memorial kuna maboys hupatanaga hapo.
Mm.
Boys hupatanaga hapo every Saturday wanacheza ball.
Mm.
Hii story ni kujitokelezea nje, unaenda unatafuta. Juu unaona kama uko na community ya maboys mnachezanga nao ball, si unaona hauko nini, hauko solo.
Mm. Yeah.
So ukisikia mtu akisema ako hivyo, ako lonely, juu mtu ameamua sita make any effort ya ku reach out to a community.
Mm. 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 Yeah. To a community.
Yeah.
Mm. Oh, na how helpful hizi consulate za Kenya zinakuwaga, how helpful?
In terms of
Like ile time you're going through hell na uko America.
I think wako na some things wanasaidianga nazo watu, but watu wengi hawajui.
Mm. Mm.
I think hiyo itakuwa Mkenya ako hapa hivi, ya Kenyan in America.
Mm.
I think one of the last options atafikiria ni embassy ya Kenya ku reach out imsaidie, kwa sababu it's not they don't hold like educational sessions kutuambia, "Oh, hey, by the way, ukijipata kwa shida, these are your options."
Yeah. Mm. Mm.
So most people would reach out to, unaona kama mi nimejieka hapo kama msee mubonga stories za US, so people reach out to me.
Mm. Mm.
People would hardly remember ku reach out kwa embassy, na wako na some programs, good programs wanaweza saidia nazo watu na nini, but watu hawaja socialize hiyo kitu inaweza iko available.
Mm. Yeah. Mm. Hizo consulate wagapi? 'Cause najua kuna hii moja ya LA ilikuwa hii ya nilikuwa naitwa nani?
Kuna LA, DC,
Big Ted, 'cause Big Ted alifanya tukajua yeye.
Big Ted ya LA, kuna DC.
Mm.
I think ni hizo mbili.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
Mm. Mm.
But then ni nini yani, especially kama unaishi states kama hizi zetu, kama pengine unaishi mali kama Washington huko Seattle, wanashindaga huko, lakini hawakujangi kwa state kama huku kwetu, na kuna Wakenya hata sijaisikia wamekuja huku kwetu, yeah.
Mm. Mm. Yeah. But hiyo ukisema DC kwa Washington DC, not
Iko Washington DC, si Washington State. Yeah, capital city.
Alafu kuzapo mbeleni kwa umebonga njia Seattle kuwa ulisema nini?
Safe haven.
Safe haven. Hizo ni pia zinaitangwa sanctuary city.
Yeah.
So inamaanisha tuseme mimi ni Mkenya, nimekuja sijajipanga. The advice would be good to go to such a place ama kama sitaki shida na ICE, ama ICE bado wanaweza nikujia tu kwa hao yangu
So unless umefanya, yeah.
felony. Mm.
So hizo unaona kama Washington ni inaitwa sanctuary state kwa sababu tuseme hata karao akusimamisha for just any ulikuwa na speed traffic violation, you have a valid license, hata kuuliza mapepa zako juu ni safe haven.
Mm. Mm. Oh, okay. Mm.
Same same thing ina happen Florida ama Oklahoma.
Oh, Florida pia. Mm.
Ama Oklahoma, bro, wanaweza piga ICE.
Mm. Mm.
So wako hivyo, wako safe haven kwa sababu
Okay, Florida na Oklahoma watapigia ICE.
yeah.
Oh, okay. Mm.
So hizi, so ndio kuna red states na kuna blue states.
Mm. Yeah.
So blue states mingi ni safe haven ni blue states.
Yes, the Democrats.
Si zote, si zote, but kuna zile, yeah.
Si zote but mm.
So unaona, lakini wewe unajipata mahali kama Arkansas, sijui Tennessee, Oklahoma, Alabama, nani hiyo?
Mm. Place moja waga Jamaica mbaya waga ni place ina baridi kabisa huitwa.
Kuna mtu umesema
Naga mpaka kuna dem fulani hapo anasema anaweza ona Russia kutoka kwake. Former vice president.
Iowa, oh, Vermont,
Is it Vermont? Kuna place fulani waga na baridi.
Iowa,
Uliwatch Breaking Bad?
Minnesota, Montana, Iowa.
Kuna place uliwatch Breaking Bad?
Yeah. Oh, Wyoming.
Ilikuwa Wyoming?
Yeah.
Yeah, 'cause kulikuwa na hiyo city fulani. Kuna hii the movie Breaking Bad the movie, kuna place nani walienda kujificha.
Wyoming ni iko hapa chini. Yeah. Oh, Oh, no. Breaking Bad iko New Mexico.
Yes, New Mexico.
Alba, yeah.
Asi Albuquerque. Siko ni map ya US. Na place moja fulani hujulikana for being the coldest state nini in the US.
Oh, coldest state ni iko niliishi one of the coldest states. Alaska waga cold, but
Alaska. Yeah, Alaska.
yeah.
Alaska si the coldest?
Ah, ah.
Okay, but niko nabonga juu ya Alaska.
Yeah.
Kwa sababu nasikiaga jo msee kama nikienda pale ni hizo zinakuwaga ma red state mbaya, si ndio?
Actually niliishi the coldest state. The coldest state inakuwaga North Dakota.
Oh, okay.
Yeah. But zinapelekanaga Alaska, North Dakota, ina depend. Ina depend uko kona gani. But North Dakota si ndio hiyo boda yake ni ime jirani ya Minnesota, ndo mushanganga. Juu Minnesota imejaa, unajua Minnesota imejaa watu wa green card.
Oh, okay.
Juu kila state iko na ka reputation. Juu Wakisii sana hushinda DV na Wakisii sana wako na communities Minnesota.
Sasa
Minnesota amejaa hivi. Ni ushangaa by the way ni nini wanaonaga Minnesota, kwa sababu ile baridi iko huko, mtu wangu, ni ngori.
shout out to Josh na uncle yake anaitwa Barongo. Niliwameet jana, walikuwa wametoka Minnesota, tulimeet Texas.
Ah, ah.
Ni jana ya the day we are shooting this podcast.
Yeah.
Alafu pia Suchekule boy nilikuwa na yeye.
Oh yeah.
Yeye lakini Masai.
Oh, okay.
Anaitwa Kosel. Alikuwa amedrive from Minnesota.
From Minnesota.
Yeah, kuja kugotea tu hiyo ni just like unajua.
Yeah. Yeah, that's awesome, man.
Yeah, so yeah, okay.
Yeah, that's awesome. But in terms of, I think we tulikuwa kuna swali uliniuliza sikumalizia, story ya visa.
Yeah.
Some of the zile common watu wanaweza tumia ni zile pia wasanii, wakimbiaji wa nini, kuna O visa ukakuaga mamodel.
Yeah.
Kama we ni model, by the way, unajua si lazima ukuwe size ya kifagio ndo ukuwe model. Siku hizi ma plus size models pia wanakuwa considered.
Laizo.
O visa pia ni ya nini, watu wako na extraordinary abilities.
Oh, okay.
So kama uko na something extraordinary unaweza kuja nayo. By the way, P visa iko valid for 5 years na unaweza only renew once.
Yeah.
So ukirenew tena unapata ingine ya 5 years, after hapo unaweza pata green card.
Yeah.
Hiyo ndio kitu mzuri ya kama wewe ni msanii, P ndio ya wakimbiaji, ma artist, ma comedians, manini.
P. Kama ni msanii chukua tu P. Yeah, just for P.
Yeah, chukua P.
Enda upate hizo manono, but eventually ukipata it gives you.
Yeah. P iko fiti juu unaweza fanya wera nayo. M1 visa ni visa nimekuwa nikisukuma sana juu I don't think kuna content creator mwingine nimesikianga akiongea juu ya M visa, but M visa ni visa ya unaona, tunaona kama Kenya Poly, hizi ma technical colleges za Kenya, vocational, zinafundisha watu cosmetology, sijui hairstyling, nini, welding, carpentry, kuja hapa kuwa mechanic, story hizi stories za HVAC, plumbing, nini.
Yeah. Yeah.
So hiyo unakuja hapa na M1, unasomea hiyo skill, alafu iko cheaper than kukuja shule, cheaper than kukuja community college, cheaper than kwenda university.
Yeah.
Alafu kitu mzuri na hiyo ni man, hakuna job, one of the best paying jobs hapa hivi ni biashara za nini, za mikono.
Oh.
Bro, kuja hapa uanze career ya plumbing, alafu uanze biashara ya plumbing, utakaokota kama kitu ingine maplumber.
Kwa sababu watu wapendagi hizo job, si ndio?
Yeah, watu wapendi, but pia man ni vile yani vitu unaona kama hii hao iko na heat, iko na nini, iko na heat time ya winter, kuna air condition time ya summer. Hizi vitu zikivunjika lazima waite HVAC technician akuje fix. Mtu akikuja hapa saa ingine anakujanga anagonga kakitu hivi, anakuitisha thao.
Yeah. Yeah.
Na hizo zina do. Mi kuna boy nilikaa naye mzungu plumber, niliambia yufanya ako na contract na Chick-fil-A.
Yeah.
Contract yake inakuwaga wiki 2, 60,000.
Ah, oh.
60,000 anaenda anafanya plumbing ya wakitaka kufungua franchise, anaweka hizo mawiring na nini, 60,000, 2 weeks anajitoa.
So ukizifanya kadhaa inaia, hiyo ni poa. Ukifanya hata sita inaia.
Yeah bro, yeah bro, so hizi kazi za mikono zina do, especially ukam usome, upige ki internship kiako ama ki apprenticeship kiako, alafu after hapo ufungue biashara yako.
That's good money.
Au umeomoka.
Oh.
So hiyo ni M1. Hizo nini, J1. J1 ni visa ingine underrated. J1 iko na visa 14.
J1 ya?
J1 exchange. J1 wa Kenya kuna maudijo wengi sana sahii wako US wamekuja na J1. Si lazima ukuwe mwalimu, as long as uko na ka degree, we ni any profession tu, uko na ka degree kako, unaweza kuja na hiyo ya walimu. Camp counselor pia inaleta watu sahii ni summer, masummer camps zinaendelea, unakuja hapa unasaidia kwa hizo summer camps, si lazima ukuwe na degree na nini. So iko na 14 programs, unaweza kuja hapa internship, unaweza kuja hapa nini, so kuna part time scholar. Kuna boy nilikutanaga naye wa TZ wa high school, juu mtoi wa high school anaweza kuja hapa exchange program, mtoi wa kole anaweza kuja hapa exchange program. So ziko mob sana, 14 programs in total za J1. One of the most underrated visas. Visa yani ni mingi, ni vile tu Wakenya tumezoea tu B1 B2, so tunajazananga pale B1. So zingine hata ukiendaga uwachanue, uingie pale na M1 wanaweza kupatia, kwa sababu juu hata hakuna mtu ameona hiyo siku amekuja na M1.
Kila mtu anaendaga B1 B2. I think ukiwa kwa ile line, I think 9 out of 10 waga B1 B2.
Yeah. B1. Yeah.
Hata artists and established artists kabisa.
Yeah. Yeah. No, si nilifanya percentage last year, 68% ya Wakenya walikuja US walikuja na B1 B2. Yeah.
Na P artist.
Ah, very few. Very few, very few. Au wengine wengi walikuwa story ya gava na nini.
Na uzuri wa P visa ni unakuja na suitcase imejaa merchandise.
Unakuja, yeah, merchandise.
Hata unafungua na nimekuja kuuza.
Yeah, umekuja kuuza. Yeah.
Okay. Because msee kama mimi wangefungua pata merchandise na wakunya, nimekuja promotion. Hiyo kuna shida. Ningeambia hapa podcast call iko nini?
Au unaweza nini, umekuja tu free, yeah.
Free merchandise.
Una nini tu una find a way kujitetea.
Yeah.
Yeah, una find a way kujitetea.
Yeah.
Yeah. But yeah, mazee pia na nini, watu wa mtaa pia uwaambie man, especially kuja US wasigongwe na story ya my agent bana.
Yeah. Hakuna agent anaweza kusaidia
My agent, kuna agent atakusaidia juu ultimately wewe ndio utashow up pale kwa embassy.
kwa visa.
Ni information unahitaji. I think that's one of the things I do is kupatia watu information.
Yeah, upatia na info like mu kusikizaga na una nini.
Yeah.
Na tukimalizia, like if you could talk to the Kenya government, what would it take to make Kenya be what America has become to you? Because America, I feel like every time I watch, one of them say yuko grateful for the American opportunity.
Yeah.
Yeah. Kenya is a duni.
Man, I think, yeah, for sure as a young person, kama ningekuwa na opportunities niko nazo hapa mtaa, mimi singetoka nikuja hapa.
Yeah.
Nimekuja hapa juu ya opportunities mazee, opportunities za kushowcase talents zetu, but also za man kunini kutufungulia. Unajua kuna ile story ya mtaa, kama hauna connections, hauna mtu wangu, it's very hard to succeed.
Yeah.
So man, gava ika find a way we have so many talents mtaa, tuka find a way ku redirect resources man, ziende kusaidia young people developing talents na nini, kusaidia watu wajinini, we make it easy kama ni biashara man. Hiyo ni kitu nimeona hapa hivi US wana nini sana, wana supplement mabiashara sana, wanasaidia small businesses. Uko na small business loans na nini, zinasaidia biashara ndogo inakuwa, inafika to the level inajisustain.
Yeah.
So supporting businesses but also supporting crafts and skills na nini za young people man. But na story ya taxes man, huwezi kuwa unalipisha watu 30%.
Yeah.
30% taxes lipisha corporations, lakini si mtu ni maskini, mtu ni middle class pale.
Unajua msanii anaitwa David Ndii?
David Ndii, I think nimemsikia.
Unajua? Ni like government advisor wa economy.
Nimemsikia. Yeah.
And I think amecome up, he's one of the people amecome up na history ya tax, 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 left, right and center.
Yeah.
So unasema it's not a good thing.
No. I think taxes are good because you need taxes.
Yes, but yo the approach.
But the way you're doing it, look at other things. Unaona kama story kama nini, US iko diverse in the way. There's some things Sahii hazitaxiwi, zinafaa kuwa zinataxiwa Kenya. Unaona hapa kama uingie, kama watu wana earn do mingi in like stock exchange, kuuza hizi nini, investments na all that stuff, tuko na vitu kama capital nini, capital gains tax rates na nini. So hiyo ni some of the way gava inaweza supplement. Kuna do mi for the longest time watu wana trade kwa stock exchange hawako wanalipa taxes, mazee. Hiyo ni watu nao ni watu wanajiweza, wanaweza lipia kwa gains. Enda badala ya kugonga mama, unaona, mama kiosk kumgonga 30%, mwachilie hata mrudishie hiyo 15%, aongeze stock, uende utafute hiyo nini mahali kwingine. I think, yeah, other ways rather than kugonga the ordinary mwananchi na hiyo 30% ndio nini, because 30% is so high, man.
Yeah. I think nishaionaga, ushaona the infamous clip ya West Wing? Ile kuna buda fulani anabonga juu ya how Africans are some of the highest taxed people.
Yeah, taxed people.
And we start taxing. Alikuwa anasema tunaanza kutax at below $400. So I was like, how are you supposed to make wealth?
How are you supposed to make wealth if
Saa hizi tukitumia Kenyan terms, we are starting to tax, because tuna tax 30% at less than $250. 30%. How is someone supposed to?
Yeah, you can't.
Unaona?
You can't. Tunaona hapa hivi you have to at least make more than 12,000 ndio ulipe taxes.
Yeah.
So alafu pia kuna options ziko available kusupport the less fortunate na nini.
Itakuwa uko na familia, kuna hizo.
Kuna nani na watu alafu maze kufind a way kunini watu wako na familia, hizo vitu. Alafu pia I think the biggest thing ni, na hii ni ukweli, ndio tax hata hiyo 30% watu wanalipa, most of the time where does it end up?
Yeah, ni pockets.
Yeah.
Na siku hizi ni wrists. Unaona vile watch ma politicians wa Kenya wanavaa. Ma politicians wa huku waga extravagant hivyo. Because I remember there's once I talked about that and I was like, I don't even think Trump wears expensive stuff hivyo.
Nah, hapana. No.
Si ndio?
That's hiyo ni an African thing, by the way. As in, for me, if anything is it's wrong kucharge like this poor middle class people 30% taxes. But you know what's even worse is that you're taking that much money and you're not the wewe kama wewe huoni the benefits of me paying these taxes.
Delivering anything.
Juu watu wengi they can't see you, yes, you're taxing me.
Yeah.
Sasa unaona kama mimi nalipa tax, mtu wangu, alafu nitoke hapo nje, bro, unaiona barabara, as in systems ziko.
Unaiona? Nimecheki place yani mpaka 'cause nikiwa Texas stima ililost, so leo nilikuwa zile za I hope stima itapotea hapa. Hakuna kumbuka niko States, haiwezi kuwa inapotea, it's not a Kenyan whatever. So najua kuona.
Yeah, as in hizo vitu unaziona na and you know it's like this is the reason, and that's why I think most people hapa US, they freely pay taxes, even though obviously hakuna mtu anapenda kulipa tax, but wanalipa kwa sababu you see the benefits of hizo taxes.
Yeah. Yeah.
Lakini man, unalipa taxes alafu zinaenda into the coffers.
Mashati, unacheki ile vitu watu wanavaa saa hizi.
Yeah, so unfortunate, maze.
Mashati alafu mimi husemaga sometimes it's even your money.
Yeah,
But as a responsible leader, you're not supposed to wear expensive stuff as your people suffer. Unafaa kujifanyisha, unajua nini jo, hii Gucci shoe wacha ikae hapa mpaka ile time nitamaliza.
suffer. Wacha ikae hapa. Yeah.
Nini jo? Hapa jo politician jo anavaa Gucci shoe. Unashindwa tunadu nini jo?
Maze we,
Yeah.
yeah. Alafu man, yeah, mi sijui, unajua tunashindaga tukiambiwa Kenya ati young people, young people, the leaders of tomorrow.
Yeah. Tomorrow never comes.
Tomorrow haitawahi kuja, mazee, bado ma old guard bado wako kwa system.
Yeah.
When will the young people get the opportunities pia?
So yeah, but Buda, mi kile nitasema ni shukran. Kila wasee wajui ni hii nini kiasi ilikuwa impromptu. Sikuwa najua Steve anakujua. Because nimekuwa nikikutaja kwa kwanza. Like, umse, I think hata nilislide kwa inbox yako, but na guess wewe upataga wase wengi sana.
Kiba,
So kuna kitambo niko, naitwa Mwaf nini, nafurahiaga story zako, nataka to have sit down. So vile nani aliniambia juu Colorado tunakuget.
yeah.
Hey, Buda tu. This is the same morning nimefika. Of course hiyo flight yetu ilikuwa na ya ajabu. It took like the whole trip took like 6 hours because of my delay.
By the way, alafu unajua Texas, najua mlipatana na nini, Hizo mastorms na nini.
Yeah. Alafu sasa trip ya kutoka like airport to Colorado Springs was another like 2 hours. It was ridiculous. Yeah.
Eh.
Nimefurahia sana kukumeet. Naendelea kufanya hiyo job yako.
Oh, thanks man.
Unachanua wase and kwa wase wote walioko hapa States, I hope the American dream turns into an American reality and yes, an American success.
Thanks. American reality maze. Yeah.
Wase wana go through the American nightmare either. Because pia nasikiaga hiyo kuna wase wengi sana wanasuffer but they can't come back home.
Hawezi kuja mtaa. Yeah.
'Cause wanaogopa hiyo stigma.
Ni hard man, alafu unajua ukiimagine ile picture watu paint about your life here, alafu ufike mtaa mazee,
Yeah. Sasa wako ndio buda jo, ulitupa mbao.
buda unajua unaanza kuwafunza kwa watu wengine juu wazazi wanaanza usikuwe kama msee aliendaga States akanini.
Yeah.
But man, thank you so much man, Mwaf, kwa thank you for highlighting our stories man, na ile kazi unafanya, endelea kupatiana hiyo story yetu man.
Yeah.
Ba
Na asanteni kwa kuni welcome to me. Ni sijai feel this welcome. Mpaka kuna msee, I think ni best yangu anaitwa Onsando, alikuwa ananiuliza like, how can I compare the last visit and this one? Na nikamwambia this time I interacted with Kenyans. The last time nilikuja hapa nili interact na Americans na pia nilikuwa na mlami fulani ya foreigner. So I never interacted with any Kenyan.
Yeah. No.
So this time just kuongea Sheng naingia na msee uone buda. Niko like, "Eh, bana, hauogopi jo tunachoma hizi guns." So imekuwa such a beautiful experience.
Yeah.
Yeah. That's why niwaambia watu ndio 2026 nakuja World Cup nitakuwa nimejipanga better.
Bana.
Saizi na understand one or two things itakuwa nini. Alafu nataka niishie states sikuenda.
Itakuwa yeah.
Nataka one of the states nitaenda ni Minneapolis cause kuna watu wangu wa Minneapolis kaa Koseno walikuwa hapa. Nataka niishie Seattle pia cause kuna Wakenya nilijaza watu huko.
Oh, hizo states. By the hizo Ulikuwa Dallas, ulienda Houston?
Zizi sikufika Houston.
Yeah, so H-Town pia kuna Wakenya kibao. Unaenda ATL.
Yeah.
Yeah, ATL kuna nini North Carolina pia kuna Wakenya. Au hizo nini Boston mazee, Boston imejaa Wakenya hiyo area, Worcester nini.
Yeah, okay. Yeah, Boston nilisikia. Nilikuwa naambiwa Boston na hii place. Boston na Seattle ati tukienda usikie kusikia aterere.
Atere kwanza uende utasikia atere ukienda mahali kunaitwa Lowell hapo Massachusetts.
Haikuwagi sawa. Oh, okay.
But yeah, I mean nini hata nini KC pia Kansas kuna Wakenya kibao pia.
Yeah. Najua Mkisii fulani namuitanga Mobeki sisi. Nataka kuita Mkisii. But yeah, the funny thing is me vile nimeinteract hata Dallas, for every five people I met, three were Kisiis. I don't know why.
Ni yeah, kuna kitu walifanya kwa si, unajua kulikuanga na kastori ati kuna nini Mkisii alishikwa na time ya systems za DV.
Yeah,
Yeah, sijui aliacha kabaga hapo ndani kana juu vile hiyo DV hufanywa.
Yeah.
Ai, hiyo selection noma.
Sindio? Yeah, jo. Kuna nini? Lakini wasi wa nguvu kabisa. Mpaka niko na joke that if I ever get a son, atakuwa majina tatu za Kikisii.
Yeah.
Like I say wameni hands.
Yeah, no, but pia I actually did a video about the Kisii community na vile wao waga wameshikana. Yo wao wauletana.
Yeah.
Unaona hizi tribes zingine zikikuwa tu hivi wanafichiana white.
Wanafichiana white, eh?
Wakisii huletana. Wao waga hivi, waga family. Huyu analeta huyu, huyu analeta huyu, by the time familia yote ishakam.
Mm.
Huwaga na hiyo umoja ya kuletana sana.
Wasi wa nguvu sana juu.
Sana.
So hata nichukue hiyo opportunity kwa shout out because this is a KENYAN AMERICAN home, so a big shout out to msanii anaitwa Moguche. Moguche vile nilifika nilikuwa nimejoke nikiwa Kenya, namwambia like, "Buda jo, States ni dangerous." Kwanza sijabonga juu. So ngambia, "Buda, States ni dangerous, wasema piga na risasi." So vile nilifika ATL, nimwambia naenda ATL, akaniambia, "Buda jo, tulia, nataka kupeleka kwa nini ya hoteli za kipunk ujue." Unajua kuna boy fulani pia anaitwa Brayo, the Mr. Year.
Yeah.
So kuzia sana kampuni pick from hotel, ananiambia, "Eh, buda jo, hizi hoteli jo unaishi place." So na mimi sijui iko States inaendelea sijui. Niko babini. So a big shout out to Muguche, big shout out to Steve Sumuitaga Okeno Moranga.
Okay, no.
Mpaka tulikuwa tumemwanzishia Like a tagline, because vile tulianzaga podcast when we were still very small, is one of the guys who used to send us like monetary support, like kunyweni chai nini nini.
Oh, nice, nice. Ah, boy wa nguvu sana.
So kuna enjoyigi tunasema Okeno Moranga, story tunazichambua kama karanga, msee mmoja wa nguvu sana. Alafu na boy fulani anaitwa Onsando. Onsando pia ameanzisha kudo content sana, do travel content.
Okay. Ah, nice, nice, nice.
But like hao watatu kile wamenifanyia like ile through hiyo nini. Alafu of course a big shout out to them fulani itangua Blessed 112.
Oh man. Uh-huh.
Yeah, so mi nimekuwa hapa juu ya Iko Nini Funds, like this whole thing. Otherwise vile nilikuja na the delegation, because nilikuwa self sponsored, eh?
Yeah.
Nilibuyia tiko nini, niliangalia sasa jo mimi narudi jo. So ndio watu wakaniambia, "Tulia tulia uone US."
Yeah.
So that was a good feeling. But nimefurahia sana kukumeet.
Bro.
Mukuona tu niko like, that America. But asante, asante sana.
No, bro.
Endelea kuchanua wasi na hope wasataka hivi wata succeed.
Shukran, shukran, shukran. Amen.
Because life pia ni you have to take a risk. So kama una feel
Lazima uchukue risk maze. Na watu wasiogope, sijui. I think umekuwa around and if you've been around, because mu travel sana, ndio hustle yangu, mu travel sana all over the US, and man, Kenyans are doing big things.
Yeah. Yeah.
They're doing big things. Ni vile sengine wapendi kuongea. So watu wasiogope kukuja, maana tunaambiwa sijui utakuja US kuteseka.
Chini ya maji. Yeah.
Bro, that's not your portion.
Kuja uteseke.
Kuja utesekea hapa.
Alafu ukienda visa akikwambia no, ulize what's the reason?
What's the reason?
Why? Lakini usishauri. So imekuwa ni episode 315. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.